Karibu kwenye channel ya Dr. Mlelwa Lectures. Tunafundisha masomo ya sayansi, physics, chemistry, mathematics pamoja na biology kwa syllabus ya Tanzania na kwa O-level pamoja na advanced level. Dr. Mlelwa Lectures for your better NECTA exams performance. Subscribe, share and like this video.
Welcome students na karibu katika lecture hizi. Katika lecture hii tukiendelea na kipengele chetu cha rotation of rigid bodies. Sasa kwenye hii rotation of rigid body tuko kwenye kipengele ambacho kinasema angular momentum. Sasa usisahau kusubscribe our channel hapo kwa ajili ya kupata mfululizo wa vipindi vyote. Kama uko PCM au PCB, course zote zinaendelea hapo. Lectures za math, biology, chemistry, zile topic za mechanics nazo zimeendelea na tuko tunamalizia hapa rotation, na usahau biochemistry, nutrition, cytology zishafundishwa hapo, general chemistry, inorganic chemistry pamoja na physical chemistry, kipengele cha state of matter. Sasa tuje tuangalie kwenye kipengele chetu hapo, turudi kwenye kipindi sema angular momentum inakuwa denoted by letter L huku kwenye rotation inakuwa denoted by letter L. Sema it is the product of linear momentum and the perpendicular distance from the axis of rotation. Kwamba anasemeje? Kwamba angular momentum is equal to the product of momentum P huko kwenye hii ni kwenye Newton's law of motion, kwa linear momentum and perpendicular distance from the axis of rotation ambayo ni R. Sasa kuja ukidefine hii kuja kugundua nini? Sasa kutokea hapo unaweza kupata SI unit, SI unit yake hapo inakuwa ni nini? Tunajua hapo ni mass times velocity ambayo inakuwa kilogram meter square per second. Hiyo ndio SI unit yake hiyo. Sasa kuja tuje tu define hiyo P. P ni sana kuchukua nini? MV. Kwa sasa linear momentum ndio kuwa sasa na MVR. Sasa tunakuja nasema hii ndio general formula tu, lakini anakuja kuambia nini? Consider ile tuchukue board, tuandike, tuchukue board fulani hapo. Hiyo hapo ndo point O, hapo ndo axis of rotation ina act hapo. Sasa hapa consider mass tofauti tofauti, mass particle hii, mass particle hii, mass particle hii. Sasa hii ni axis of rotation. Sasa hii ndo tunaongelea distance R1 kutoka kwenye mass 1, afu hapo kutoka kuna R2 kutoka kwenye mass 2, hapo kutakuwa kuna R3 kutoka hapo kwenye hiyo kwenye mass 3, hapo kutoka kuna mass 1, hapo kutoka kuna R4 kutoka kwenye mass 4, na hapo kutoka kuna R5 kutoka kwenye mass 5. Sasa consider hizi mass particle hizo hapo. Sasa tuje tuangalie angular momentum za hizo mass. Kwa R1 itakuwa ni M1 V1. Sasa tuje tutakuja kupata M1 R1 V, afu uje tuseme plus M2 tukitokea hapa, lakini tutakuja kuangalia angular momentum M2 R2 V plus hiyo hadi M N R N afu V. Sasa ukitokea hapo kuja kutoa na kuja kudefine hichi kitu hiki hapa, kuja kudefine hichi kitu kwenye circular motion tulisema WR ni sawa na kuchukua V. Hii WR ni sawa na kuchukua V. Sasa hapo tuje tu substitute V hapa, value ya V tuje tu substitute V, ndio tuje kusubstitute V hapo kupata kitu hiki hapa. R1 sasa na kuchukua M1 R1 square W plus M2 R2 square W plus hiyo mpaka MN RN square W, kuja kupata kitu kama hicho. Sasa kwenye kitu kama hicho kuja kupata nini sasa hapo? Maana hapo kutokea hapo tuje Tutoe hiyo W nje, maana W inafanana. Sasa tukitoa W nje kitakuwa imebakia tu M1 R1 square plus M2 R2 square plus hiyo mpaka Mn Rn square. Sasa ukitokea hapo tulisema I is equal to the summation of mass ikianzia I sasa na moja mpaka n, afu hapa mi, afu hapa ri square. Sasa unakuja kukuta hichi kitu ni hiki hapa, maana ukiexpand hiki in algebra unakuja kupata hichi kitu. Sasa maana tukisubstitute hichi kitu hapo tutakuja kupata nini? Angular momentum. Sasa kuchukua W I. Sasa hapo ndo kwenye rotation ndio kutumia angular momentum tutakuwa kwa tukiitumia kwenye rotation ni hii hapa. Sasa tuje tuangalie kitu kimoja, tumesema rate of change of angular momentum and torque. Tuje tuangalie hapo hicho kitu, relation yao, kwamba hiyo rate of change of angular momentum na torque zinakuwa zina relation gani, kwamba rate of change of momentum, rate of change of momentum and torque. Sasa tumesema L sasa na kuchukua WI, ndio tumesema kitu kama hicho, L sasa kuchukua WI. Sasa ukija ukiangalia hapo, ukigawanya kwa dt kila upande, tunasema rate ni something over time. Tunasema ni dL over dt ni sawa kuchukua dWi over dt. Napoongelea rate ni something gawanya kwa time. Hiyo kama rate of change of volume ni volume gawanya kwa time. Rate of change of velocity ambayo ni acceleration ni velocity over time. Rate of change of mass ni mass over time. Sasa ukija ukiangalia hapo, maana hii I ni constant no value hapo ni hii hapa ndo dependent variable. Sasa hii nyingine anatoka huko, kwa inakuwa ni constant hiyo, tunamtoa nje dt. Sasa na kuchukua I moment of inertia inakuwa ni constant hiyo dw over dt. Sasa hapo anakuja kugundua nini? Kama kwenye circular huko vizuri, kuja kugundua kwamba dw over dt ni sawasawa kabisa na kuchukua angular acceleration. Na tunasema angular acceleration is the rate of change of angular velocity. Sasa kuja kusubstitute hapa itakuwa ni dl dt ni sawa na kuchukua angular acceleration times angular hiyo linear hiyo nalia moment of inertia hapo I. Sema but torque, tuliona torque ambayo but torque ambayo ni dl over dt na sana na hichi kitu. Sasa utakuja kuona nini hapo? Maana utakuja kuona maana hichi kitu hapa ndo torque, hiki hapa kitu hichi. Maana tuliona kule kati tunaongelea mambo ya torque, tuliona torque ni sana kuchukua angular acceleration times I. Sasa kama hichi kitu ndo tulisema hivi tu kwenye kipindi kilichopita, kama hujakiangalia unaweza kurudi nyuma hapo ukakiangalia. Kwa hiyo utakuja kusubstitute hapo, kwa dl dt itakuwa sana torque. Sasa tuje tu make assumption if torque is equal to, kwamba if torque is equal to 0, kwa maana dl dt itakuwa sawa sawa na 0. Sasa hapo kitatokea nini? Sema that is L is constant and tuje tukiweke hapo hivi, sema that is L is constant, kwa L itakuja kwa sasa na K. Sasa kama tuja kutokea kitu kama hiki, maana huku kwenye angular momentum kama hii dl itakuwa sana huku de dt tukizidisha huku itakuwa sifuri. Kwa maana yake dl itabakia kwa constant. Sasa kama dl itakuwa constant, maana tukitokea kwenye Angular ile tumesema hiyo angular momentum, tuja kusema kwamba I1 kutoka kwenye L, maana tulisema hii kisa sana L. Sasa tunaja kuiprove hiyo theory, tuja kusema kwamba kama hii kitu ni constant k, hii L ni constant, kwa I1 kwamba hiki kiwa sasa na k hapo, kwa maana I1 W1 sasa na kuchukua I2 W2, tuja kuangalia kitu kama hicho hapo. Sasa hiyo this is the principle of conservation of linear momentum. Hii hapa is the principle of conservation of linear momentum. Sasa tuje tuiangalie hiyo principle of conservation of momentum, tuna state tu, maana tushai prove sasa. Kwa hiyo tuta state tu principle of conservation of linear momentum, tutaenda tutai state tu hapo kwamba principle of conservation of angular momentum. Sasa hapo ina state kwamba if there is no external torque applied to the rotating system, initial momentum is equal to the final momentum. Ile ya kwenye linear momentum nasema if there is no external force applied, lakini huku nasema external torque, nasema if there is no external torque applied in the rotating system, nasema initial momentum is equal to the initial, hiyo angular momentum is equal to the final initial angular momentum is equal to final angular momentum. Hicho kitu kitakuwa hivyo. Sasa ndo form yake inakuwa ni vile I1 W1 sana kuchukua I2 W2. Sasa ndio kupata formula kama hiyo. Sasa mpaka hapo tutakuwa tumeishia kwenye kipindi hiki, na tumeona hiyo angular momentum na tumeona jinsi ya kuimprove hapo. Asanteni, basi tukutane kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe kama umeelewa au hujaelewa, pia unaweza comment hapo chini. Asanteni, tukutane kwenye kipindi kijacho ambacho tunaenda kuangalia energy change in easy rotating system. Asanteni na kwaherini. Pia jitarajie tutafanya maswali ya kutosha mechanics, kwa subscribe vipindi hivi na share vipindi hivi kwa wengine wengi ili wanufaike na kuona topic ya mechanics sio topic ngumu kama wanavyodhani. Asanteni, bye, tuonane kipindi kijacho.
Asante kwa kuangalia channel ya Dr. Mlelwa. Ninaamini umeelewa kipindi, na kama hujaelewa chochote waweza kucomment hapo chini. Click link ya kwenye description kujoin Telegram group kwa ajili ya discussion. Usisahau kusubscribe, kushare video kwa marafiki pamoja na kulike video hii.